Tumsifu Yesu Kristu, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani kwa kweli imepita muda mrefu sana sijarekodi video, lakini namshukuru Mungu, wapo watu ambao nawahudumia kupitia simu kila wakati. Kwa hiyo kuna watu naendelea kukutana nao kwa njia nyingine japo sio kwa YouTube. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Kiukweli naendelea kumtukuza Mungu kwa sababu ninavyoendelea kupata simu au kupata maswali inanionyesha kwamba hiki kitu kinawafikia watu na watu wanaendelea kufunguliwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Basi leo naomba ni share na nyie kitu kimoja au topic ambayo kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Kwanza kuna watu wanauliza kwamba mimi nimeota labda fulani ni mume wangu au nitamtambuaje kwamba huyu ni mume wangu. Jamani, kitu cha kwanza kabisa nilisema katika video zangu hizi ili ziweze kukusaidia ni kwanza yakabidhi maisha yako kwa Yesu. Yaani mfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Cha kwanza. Yaani hicho ni cha kwanza cha muhimu sana. Na niliomba kwamba ukiona uwezi, hizi video zangu zinaweza zisiwe na msaada sana kwako. Lakini cha kwanza, mkabidhi Yesu maisha yako. Yaani hakikisha unachokifanya, unakifanya kwa hofu ya Mungu, unakifanya kwa kumwogopa Mungu, na ukiruhusu Yesu ayaongoze maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu nilisema vita ya ndoa ni kubwa kuliko unavyofikiria. Kwa sababu ukishakuwa na ndoa nzuri, ukishakuwa na ndoa yenye amani, ukishakuwa na ndoa yenye furaha, obviously utasali kwa amani, utamtukuza Mungu. Yani badala ya kwenda mbele za Mungu unalia tu, utaenda mbele za Mungu kwa shukrani, kwa furaha. Ni ngumu sana ukiwa na huzuni sana kumtukuza Mungu, Lakini ni rahisi sana kumtukuza Mungu ukiwa na furaha. Yaani mara nyingi iko hivyo. Japo tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa nini maana yake ninachokisema? Kwamba vita ya ndoa ni kubwa. Kwa hiyo ukienda tu kirahisi rahisi kwamba mimi maisha yangu nusu ya dunia, nusu ya na huku namuomba Mungu. Of course neema ya Mungu yawezekana ikakufikia, ukampata, maana mambo ya Mungu ni huwezi kuyajadili au kuyatolea maelezo kwa namna ya kibinadamu. Lakini kwa mimi, kwa Biblia inavyoniambia, Mungu anawatetea na anapigania wale wanaomtumainia. Kwa cha kwanza kabisa, ninaomba kama unafuatilia video zangu hizi ili ziwe na msaada, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sio tu kumpokea, yakabidhi maisha yako kwake. Ukisha yakabidhi, kila kitakachotokea utamshirikisha Mungu. Kwa maana ipi? Unaweza ukaota kwamba fulani ni mume wangu, na lazima tukumbuke kwamba mlango wa ndoto na ibilisi na yenyewe anautumia. Na nataka ni kwa wale waliofuatilia simulizi zangu, mimi mume wangu niliota ni mume wangu, ila sikuwa namjua. Niliota tu kuna mwanaume mrefu mweusi mpole, ni Mkatoliki wa kawaida, atakuja kubadilisha maisha ya kuwa Mkatoliki anayemtumikia, aliyeokoka. Maana kuna Mkatoliki ambaye amempokea Yesu na Mkatoliki ambaye ni wa kawaida. Kwa hiyo atakuja kumpokea Kristo kupitia mimi, lakini sikuwa namjua. Lakini nilishawahi kuota ndoto fulani ni mume wangu, na huyo mtu ilikuwa ni mtu ninayemfahamu. Sikiliza kwa makini hapo, kwamba nilishawahi kuota ndoto kwamba fulani ni mume wangu na ninamfahamu. Lakini hiyo ilikuja baada ya mimi nimeshaonyeshwa. Na hiyo ndoto niliota hata sikuomba, sikuwa kwenye ule mfungo wangu wa wiki. Maana kwa wale wanaofuatilia video wanajua nilikuwa ninafunga wiki nzima na nakula jioni, asubuhi, yani mfungo wangu ulikuwa unaanza na misa ya asubuhi, naenda asubuhi misa. Yaani kwenye kipindi hicho cha mfungo sikosi misa ya asubuhi ile ya Kikatoliki ile ya saa 12:30 ile sikosi. Ninafunga mchana, jioni ninafungua kwa maombi kupitia Mistari miwili nilishika. Sura mbili tuseme, Mathayo 7 kwanza mstari wa 7 mpaka wa 11 na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Kwa nilikuwa yale maono yote yaliyotokea kwa mume wangu yalikuwa yanaonekana kipindi hicho ambacho ninafunga kwa hizo siku. Lakini hiyo ambayo niliota fulani ni mume wangu, tena nimevaa shela, haikuwa kwenye ile wiki ambayo mimi naomba. Ni kawaida kabisa tukikaa tukiongelea na watu sio habari za kuoa na kuolewa, ndio inatokea hivyo. Lakini kwa sababu nilisimama na Mungu, chochote nilichokuwa nakiomba ninarudi kumuuliza Mungu, kwa haikunipa shida. Kwa cha kwanza, ukiomba chochote, ukiota chochote, rudi mlilie Mungu. Na nilisema ombi la msingi kabisa, mwambie Mungu usiruhusu nioe ama kuolewa na mtu ambaye si wa kwako. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana. Kama hiyo ndoto imetoka mlango wa shetani, itapita. Na kama ni ya Mungu, basi agano litatimia. Nini ninachoendelea kusisitiza ni kwamba si kila ndoto ninatoka kwa Mungu, kwa sababu mlango wa ndoto hata shetani anautumia. Kwa ninaomba kwa wale mnaofuatilia hizi video, cha kwanza kabidhi maisha yako kwa Yesu. Cha pili, ukiota endelea kumlilia Mungu. Na hata kama Mungu amekuonyesha fulani ndio mchumba wako, usiishi maisha ya kipagani. Yaani kwamba nashiriki naye kimwili na nini, huo ni mlango mmefungua kwa ajili ya shetani. Na neno linasema mshtaki wenu anapita pita akitafuta pa kuwashtaki. Kwa akikushtaki kama ana haki, unaweza ukakuta uchumba umevunjika hata kama ndio Mungu alikuandikia. Si mnaelewa hilo? Nadhani wanaofuatilia video zangu wanajua. Kwa ninaomba jamani, watu wanaofuatilia hizi video, jamani, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hicho ndo cha kwanza kikubwa. Cha kwanza kikubwa. Cha pili, ninaomba tumshirikishe Mungu kila hatua. Sio umeota tu au umeomba leo, kesho kuna mtu anakuja na kufuata, nataka nikuoe. Unasema niliomba jana, huyu mtu leo kaja. Hapana. Endelea kumlilia Mungu na mwambie Mungu, Mungu usiruhusu. Na kweli Mungu hataruhusu. Ukienda kwa uaminifu, kwa unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu hawezi kuruhusu ukaingia kwenye ndoa na mtu ambaye sio kusudi lake. Na hasa ukiwa unaishi maisha ya kumpendeza yeye, hawezi kukuacha upotee, kwa sababu anajua ukiingia huko utapotea. Tumsifu Yesu Kristo.